Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana hii leo katika siasa ni hukumu dhidi ya kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ambaye pia ni mbunge wa kule Kigoma mjini. Zitto alikuwa anakabiliwa na kesi ya uchochezi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hukumu ya kesi hiyo imetoka. Sasa taarifa ni kwamba amehukumiwa na kisha kupewa masharti mazito magumu, na kubwa zaidi amenusurika kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu anaitwa Huruma Shahidi, yeye ameieleza mahakama hiyo leo hii kwamba maneno aliyotamka Zitto hayana ukweli, makali na magumu mno. Maneno aliyotamka Zitto hayana ukweli, makali na magumu mno. Amesema maneno yale yalikuwa strong, mazito, kwamba watu 100 kufa sio kitu kidogo. Maneno haya yameshindwa kuthibitishwa hata kwenye utetezi wake mahakamani, hakimu anaeleza. Lakini zaidi, Zitto alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 2 Novemba 2018, ambapo alituhumiwa kwa makosa ya uchochezi dhidi ya jeshi la polisi, na kwa mujibu wa waendesha mashtaka wa serikali inaelezwa kwamba Zitto aliitisha mkutano na waandishi wa habari, ilikuwa ni tarehe 28 Oktoba 2018, makao makuu ya chama hicho cha ACT Wazalendo jijini Dar es Salaam, na hivyo akiwa na lengo la kuleta chuki kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume na sheria za nchi. Katika shauri hilo namba 327 mkwaju 2018, hakimu Shahidi alisema kwamba hawezi kuwa rahisi kutaja watu wa kabila fulani kwamba wameuawa, huku ni sawa na kuwasha moto kwenye nyasi kavu. Sasa maneno hayo ambayo mwanasiasa huyo aliyatamka ni maneno ambayo hayana ushahidi wa kutosha, ameeleza hakimu. Ameeleza zaidi kwamba hakuna palipothibitishwa kwamba askari wamemuua nani ama ushahidi unaonesha kuwa tukio hilo lilifanyika alfajiri, muda ambao hawezi kusema nani alimuua nani. Katika uamuzi wake, hakimu Shahidi ameeleza kwamba baada ya mahakama kumtia hatiani mwanasiasa huyo nchini, ameamuru kutoandika wala kutamka maneno ya uchochezi kwa muda wa mwaka mmoja. Ieleweke kwa sasa, sisi sote ni Watanzania, tumlee mama yetu amani. Hata ninyi wanasiasa mna wajibu mkubwa wa kumtunza, ameeleza hakimu na kutaja maamuzi yake hayo. Kwa hivyo kwa muda wa mwaka mmoja mzima kabisa, Zitto hatakiwi kuandika maneno yoyote ya uchochezi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Anaongeza hakimu kwamba mmezoea kusema kwenye mitandao kuwa mahakama ya Kisutu imegeuka TRA, mamlaka ya mapato ya taifa. Amesema jamii ina watu wenye uelewa na uwezo tofauti wa kuchuja maneno, hivyo kila mmoja anaweza kuchuja maneno kwa kadri anavyoweza. Sasa kauli ya hakimu huyo kuwa mahakama ya hakimu Kisutu imekuwa mkusanyaji mkuu wa kodi za serikali kutokana na matukio ya hivi karibuni ambapo mahakama hiyo imekuwa ikitoza faini kubwa baadhi ya wanasiasa, wafanyabiashara na mwandishi wa habari nchini Eric Kabendera. Miongoni mwa watuhumiwa waliotozwa faini ya mamilioni ya shilingi ni pamoja na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wengine viongozi ndani ya Chadema ambao pamoja walipaswa kulipa kiasi cha shilingi milioni 350. Hakimu Shahidi amemaliza kusoma hukumu yake kwa maelezo kuwa ikiwa kuna upande haujaridhika na maamuzi yake, hiyo milango ya kukata rufaa ipo wazi. Katika shauri hilo, Zitto alikuwa akitetewa na mawakili watatu, Jebra Kambole, alafu Frenki Mwakibolwa na Bonifancia Mapunda, huku upande wa jamhuri ukiongozwa na Tumaini Kweka na Nasoro Katuga. Mwakibolwa ameiomba mahakama kuwa anaomba mteja wake kupewa nafuu ya adhabu kwa kuwa ni baba wa watoto wadogo wanne na kwamba hana rekodi za jinai kwenye mahakama. Jebra Kambole yeye alikuwa miongoni mwa mawakili waliokuwa wanamtetea Zitto Kabwe mahakamani na amezungumza nje ya mahakama mara baada ya hukumu hiyo kutoka.
Kimsingi kesi leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi juu ya shauri ambalo lilikuwa linamkabili kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe Na mahakama baada ya kusikiliza hoja zote za pande mbili, ndugu Zitto Zuberi Kabwe amekutwa na hatia ya makosa ya uchochezi kwa makosa yote mawili na kupewa adhabu ambayo anatakiwa asitende kosa la jinai la uchochezi ndani ya mwaka mmoja. Kimsingi uamuzi tumeusikiliza na tumeuona. Sisi kama mawakili tumeona kwamba ni uamuzi ambao mwisho wa siku unatakiwa kukatiwa rufaa. Kwa hiyo sisi tutajadiliana, tutaukatia rufaa, twende mahakama kuu, kwa sababu mwisho wa siku tunachoangalia hapo ni kuwa na rekodi ya kukutwa na hatia tayari, hata kama atakuwa amekaa nje kwa kipindi hicho na kutotenda kosa la uchochezi. Kwa mwanasiasa kufanya uchochezi ni swala la kawaida sana, ni ajali za kisiasa zinatokea. Kwa hiyo tutakatia rufaa na yeye kama kiongozi wa chama ataendelea kufanya kazi zake kama kiongozi wa chama, na baada ya mwaka mmoja tutaangalia nini kitafuata, lakini tutachukua hatua hizo za kisheria kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 13 ibara ndogo ya 6A inasema kama hujaridhika na maamuzi yoyote unaweza kukata rufaa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kukata rufaa tuone mahakama kuu itasema nini, lakini sisi hatujaridhika na hayo maamuzi.
Na hii ni sawa na kusema kwamba ni kifungo cha nje.
Ni kifungo cha nje ambacho kina masharti, na masharti hayo ni kutotenda kosa la uchochezi ndani ya mwaka mmoja, na sheria ndio inaelekeza hivyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ataendelea kufanya kazi zake za kisiasa, uchochezi utatafsiriwa na mahakama. Kwa hiyo hata kama itatokea ametuhumiwa kwa kosa jingine la uchochezi, tutakuja mahakamani, tutasikilizwa, akikutwa na hatia then hichi kifungo ndo anaweza akabadilishiwa kifungo hichi ambacho ametiwa hatia leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.